Saata qaima, mahalu shahidi. Hichi kisa nimekikusudia nini hapa? Hichi kisa kukileta nimekusudia hapa, wama adhunnu saata qaima, sidhani hata kama kiama kitakuwepo. Nini inamshawishi kiama? Pesa. Ana pesa nyingi, na watu wenye mapesa huwa wanakuwa wanajiona wao ni wao. Kama akiwa ni Muislamu mwenye mapesa anakubali kama kiama kipo, lakini utakuona ukimwona kwenye vitendo unaona kama hakubali. Kwenye kauli anaweza akasema naam, ni watoto wa Kiislamu, kiama kitakuwepo, Allah atatusamehe, hivyo Allah atatusamehe, lakini kwenye vitendo vyake hafanyi vitendo vya Allah kumsamehe. Ndio baba, ndo mahali ushahidi. Bwana shamba huyu alipoenda, kisa ambacho tumekianzia, wakiwa wakimtolea mawaidha, watu wanamwambia mche Allah, utakufa, Allah atakuuliza. Anajiona yeye ni yeye, ana mapesa, anaona kama sisi sasa hivi acha enjoy. Watazameni watu wenye mapesa, watu wenye makazi yao mazuri mazuri, hasa katika hivi vijiji, mtu anakuwa na jeuri, hataki kusikia madarasa, hataki kunyenyekea. Ukimwambia leo utamwambia anakuona ni la kwako, ila anakudharau. Wama adhunnu sa'ata qa'imatan wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba, mimi sidhani kama kiyama kitakuwepo na kikiwepo nitakutana mambo ni mazuri nimeandaliwa. Bwana shamba, mche Allah. Bwana shamba anasafiri, anaenda kwenye maasi, kuna malaya fulani kwenye nchi fulani anamfuata, kama jinsi baadhi ya vijana wenye mapesa yao anatoka Burundi anaenda Tanzania kumfuata mwanamke. Huyo tajiri na yeye anafanya hivyo. Mmoja katika wafanyakazi wake akamwambia, tajiri, mche Allah, unapoenda huko sio pazuri. Akaambiwa, sahau kama Allah ametuambia nabi ibadi anni anal ghafurur rahim, wajuze waja wangu kwamba mimi ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu ambao wamechupa mipaka katika maasi wasikati tamaa kwenye huruma wa Allah tabaraka taala. Leo wako watu wengi ukimkataza jambo, ukimtolea mawaidha, anakuambia bana, ya tauba vinakuaga, ya tauba vinakuaga. Subhanallah. Lakini huyu mtumishi wake ndio alikuwa ni shefu wa watumishi, akawa ni mwerevu, akawa anafahamu, ana akili. Kuna wakati watukufu wa Kiislamu dawa haiendi kwa aya na hadithi. Kuna wakati watu dawa inawapeleka kwa dalili na hoja za kiakili ambazo zinapeze. Mathalan, mtu kama huyu anakuambia Allah ni Ghafur Rahim, wewe unamtolea mawaidha aache maasi, anakutolea aya ya Allah ni Ghafur Rahim, hapo unamfanya vipi? Unampa aya, yeye anatoa nyingine, unafanya vipi? Anafanya kejeli, anafanya mchezo. Yadribu kitab Allah ba'dahu ala ba'd, anapiganisha kitabu cha Allah. Unamtolea aya Allah anakataza maasi, yeye anatoa aya nyingine, Allah anasamehe. Unafanya vipi sasa? Kama wale watu wengine ukimtolea mawaidha anakuambia makadara, makadara bana, kila kitu ni makadara. Watu kama hawa wanaomba hoja za kiakili, na huyu mwanafunzi kwa kweli alikuwa na hoja za kiakili, huyu mtumishi. Bosi akatoka pale anaenda kwa malaya wake nchi nyingine, akaambia mimi kule naenda kula raha zangu, tarudi mwaka kesho. Naenda kula raha zangu, tarudi mwaka kesho. Lakini nakuwa chini maagizo, jitahidini katika shamba hili huyu mwaka mpande mpunga, maana mpunga nasikia mwaka kesho utatoa pesa nyingi, ni bidhaa ghali. Mwaka kesho watu wa mwaka kesho nasikia mipunga itakuwa ni midogo kutokamana na giza shamba za watu zimeharibika nyingi kutokamana na ukame wa mpunga. Naomba shamba langu hili pande mpunga ili tupige pesa, tule pesa. Akaangua nanga akasafiri. Yule shefu wa watumishi mcha Mungu, mtoaji wa mawaidha, ambaye kamtolea mawaidha bosi wake, akatoa aya kwamba Allah ni mwingi wa huruma, huku Allah akitukumbusha kuhusu wanadamu, akituambia kwenye Suratul A'raf, ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihun. Watu jamani, walakin la tuhibbuna an-nasihin, watu hampendagi wenye kunasiha, walakin la tuhibbuna an-nasihin. Wanadamu hawana tabia kumpenda mwenye kunasihi. Ukiwa na tabia kunasihi, watakuita majina yote unayotaka. Wengine watakuita muongo, wengine watakuita mwenye kujionesha, wengine watakuita tapeli, wengine watakuita mjinga, wengine watakuita huna kazi, wengine watakuita mpungufu, wengine watakuita mwenda wazimu. Majina yote watakupachika ukijifanya wewe ni mtu wa nasaha. Allah ametuibia siri, walakin la tuhibbuna an-nasihin. Wanadamu najua mna tabia hampendi mwenye kutoa nasaha. Wanadamu hawana tabia ya kupenda mwenye kutoa nasaha. Hata uwe mkamilifu aje, hata uwe mfasaha aje, hata uwe mzuri aje, hata uwe na elimu aje, ukiwa unajaribu kuwapa watu nasaha ni lazima watakuchukia, watakuchukia Sheikh. Na ukiwa mtu wa nasaha watu wanakupenda, jichunguze, nasaha zako si za ukweli, unautapeli. Watakuita huna hikma, ule hana hikma, huna hikma. Akawa yule mtumishi alitumia hoja kweli za nguvu, akawaambia jamani, mwaka huu tunapanda mahindi. Kisa kinafanana fanana hivyo, almuhimu kisa kipo, tutapanda mahindi kama takuwa nimebadilisha mpunga mahindi, almuhimu uelewe kisa. Tunapanda mahindi. Wakamwambia bosi hakusema hivyo, bosi amekuagiza shefu wetu anasema kwamba tunapanda mpunga, inakuwa vipi mahindi? Eh bwana, mimi sio shefu. Bosi akija atamlaumu nani? Nyinyi au shefu? Wewe. Kwa hiyo fanyeni ninavyokuagizeni mimi. Wakapanda mahindi. Bosi anateremka mwaka kesho, anajua hivi navuna mpunga, naumiza pesa, napandia pesa, nazikanyaga. Mwaka kesho tena naenda kwenye raha zangu, naenda kujipa raha zangu. Anakuta fajatan alipigwa dongo la macho, badili ya mpunga ni mahindi. Bosi anawaka, anatomboka, nitakufukuzeni kazini, mnakuwa hamnitii, hamna heshima, watovu wa adabu, mshahara wenu hamna huu mwaka. Nini bosi, tumepanda sisi watumishi wako, tumeotesha. Nimekwambieni mpunga, mnaotesha mahindi, hamkuelewa nyinyi, hamfarikishi mahindi na mpunga, hamna akili nyinyi, wapungufu. Basi bosi, sio sisi, ni shefu wako ambao ulimweka shefu yule ambaye ulimweka ndo mtawala wetu sisi, tumemkenaisha, amekataa, akasema yeye ndio atalaumiwa. Nileteeni ule, hakuwagi mzima mzima ule, sijui kama kanini nimwekaga awe kiongozi, si mzima wa akili. Nileteeni nitamuonesha, anafukuzwa kazi sasa hivi, namsimamisha kazi. Wanamleta jamaa, wewe ndio uliwaambia wapande mahindi na mimi nikwambia mpunga. Naam, ni mimi kabisa. Wewe siku nimekuambia mahindi ulikuwa hukuelewa, nimeelewa. Mahindi na mpunga ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja? Ni tofauti. Sasa kwa nini ulifanya hivyo? Umeasi amri yangu. Akaambia bosi, mimi nimepanda mahindi kwa sababu nategemea kwamba nitavuna mpunga. Allahu akbar. Nilikuwa nasikia sikia watu wanakuteta hawa wafanyakazi wenzako, wanasema nikutoe katika hii sehemu yako, kama unakuwa mpungufu mpungufu. Nilikuwa sijaamini. Hivi sasa ndio naamini kwamba wewe mpungufu mkubwa, tena sio mpungufu, wewe ni mjinga tena mwenda wazimu, huna akili na kazi yangu inasimama. Bosi, kwa nini hivi kweli ukipanda mahindi unaweza kuvuna mpunga? Akaambia bosi, kweli haiwezekani. Haiwezekani, wewe una akili unaniuliza hilo swali. Akaambia basi bosi, mimi nakushangaa wewe, mimi nimefuatilia ili kwa bosi wangu. Aje mimi nishapanda badili ya mpunga mahindi. Wewe umesema kwamba unaenda kufanya maasi na siku ya kiyama utafuna pepo. Allahu akbar, subhanallah. Wewe unaenda kwa mwanamke wako kule mwaka mzima, kwa malaya wako nchi nyingine, nchi jirani. Tunakwambia mche Allah, unasema kwamba Allah ni Ghafurur Rahim, siku ya kiyama atakusamehe, atakuingiza peponi. Sasa kwenye maasi wanavuna mazuri, au kwenye maasi wanavuna mabaya. Ndio mshairi wa Kiarabu akaimbaga akasema, kila mtu siku ya Kiyama atavuna lile aliyokuwa akipanda.